Waraka wa Waebrania sura ya 9 aya ya 26 mpaka 27. Sorry, 27 mpaka 28. Ebrania mlango wa 9 aya ya 27 mpaka 28. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye kisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Tarudia. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye kisha kutolewa sadaka mara moja kuzichukua dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Baba, asante kwa neno lako, wabariki wanako wanaenda kulisikia na naenda kuinena kwa jina la Yesu. Amen. Na neno fupi lakini litakutosheleza. Amen. Hebu mchana tuangalie neno moja. Kanisani nimekamwambia mambo matatu kwamba kuna vipindi vitatu ambavyo vilikuwa vinatarajiwa kwa Waisraeli walipaswa kuviamini. Tukasema pia lipo tumaini la ufufuo, lakini hapa hebu tuangalie neno moja tu, kutambua majira ya kuokoka. Amen. Kutambua majira ya kuokoka imekuwa ni swali zito sana kwa watu wengine. Zipo hoja nyingi. Kuna watu wengine watakwambia huwezi kuokoka ukiwa bado uko duniani, na wengine hata wanaamini ya kwamba kuna kuokoka baada ya kufa. Lakini Biblia yangu hii inasema hakuna wokovu baada ya kufa. Kuna wokovu tu kabla ufanyaje? Kabla ya kufa. Amen. Sasa mwandishi wa kitabu hiki au wataalamu hawa wanatofautiana. Wengine wanasema hajulikani. Hajulikani ni nani? Wengine wanasema huenda ni Paulo. Huenda. Sasa hajajitaja mwenyewe. Si ni kweli eh? Hakutaja, amesema tu mwandishi wa kitabu cha nini? Cha Ibrania. Na mimi niache hivyo hivyo. Maana hakujitaja. Hasa awe ni Paulo au ni nani, la msingi neno limetufikia. Amen. Mwandishi wa kitabu hiki anasema kama watu haijawekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Anasema kadhalika, hali kadhalika Kristo naye akishakutolea kuwa sadaka kwa watu wengi, kwa ajili ya dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Sio mpaka kuugua, sio? Amen. Ajali watu wanakufa tu mara zote. Panda bodaboda ajali, pata ajali au gari inapinduka unaondoka. Sasa unakaaje? Na tumewekewa kufa mara baada ya kufa nini? Hukumu. Ambaye Mungu amemchukua ni somo kwetu, ni somo kwangu, ni somo kwako, kwamba na mimi yawezekana leo nikaondoka au kesho nikifanyaje? Sasa shida sio kufa, shida unakufaje, unaondokaje? Hilo tu. Kuokoka basi. Sasa yapo mafundisho mengine. Sema kuna jehanamu ndogo ndogo zingine na kubwa kubwa. Wanaziclassify, zipo ndogo ndogo, si wanaziita. Wanajua wachungaji wanafahamu sana. Kuna purgatory, watu ndio wanasafisha kidogo. Mimi siona kwa Biblia, labda maaskofu wenzangu mwenyewe muona kuna purgatory hapo. Si toharani, watu wanaenda kutahiriwa kidogo. Tusipotoshe. Nasema hatupotoshi. Na mimi sipo kupotosha. Nataka nikwambie ukweli. Tunapaswa kuokoka, tunapaswa kutubu dhambi zetu, kutengeneza njia zetu kabla ya kufa kwetu. Haleluya. Jamani, yani iko wazi, very clear, very clear. Nipe hekima nipate kuzihesabu miaka zangu. Lakini kuna bonus wengine wanasema 80. Bwana Yesu asifiwe. Ilitokea hapa hapa Kigoma. Ile mama alikomshuhudia na mke wangu akasema napenda kuokoka lakini bado. Sawa. Lakini kiasi hapo kutapokutana sasa mchungaji, mimi siwezi kwenda jehanamu wala sitaki kwenda jehanamu. Sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Akafanyaje? Akaokoka. Anaposema hapa ndugu zake wengine wako hapa. Sasa ile mama Siku ilipofika yeye kwenda kwa baba, akaugua sana sana. Akasema niitieni mchungaji. Ndugu yake alimchukua kaka nyumbani kwake, akasema niitieni mchungaji haraka sana. Nikaijua usiku anakuita dada yangu. Kuna nini? Anaumwa sana, yuko hoi. Nikaenda mke wangu usiku wa manane. Akasema mchungaji, niombee sala ya toba. Sasa wewe nikaanza kuwaza, anza kumtokea ile yake kitabiri nini? Niombee sala ya toba. Kamwambia sala ya toba. Sema wangu, endea vifaa vyote vya uganga vyote, endea vyote haraka sana, leta haraka. Vyote leta. Maka keta nusu. Leta vyote. Alafu mama yeye kwa yangi tu. Nafikiri waganga mpaka wazee. Kumbe hata mayangi kuna waganga na wake. Mimi nishangaa jamani. Nishangaa. Jamani wengine mnamfahamu mama mchungaji wa jeshini. Dada yake sasa. Sawa eh? Lazima mama wengine wanafahamu wako hapa ndugu zake. Basi sasa nikaona mama huyu anakataa kuokoka hivi. Akasema mchungaji, choma vyote, choma haraka sana. Kama unamaanisha usinicheleweshe kwenda mbinguni, choma. Basi tukamwambia sasa Mungu ampone. Tumwambia Mungu ampone. Tumwambia Mungu ampone, ndio shida yetu. Mungu afanyaje? Ampone. Akaniuliza, mchungaji, umeshachoma vyangu vyote? Nikamwambia siamini kama unamaanisha. So, nimaanishe mara ngapi? Choma, unanichelewesha kwenda mbinguni. Choma haraka sana. Mume wangu leta vifaa vyote, sasa nimeleta. Tukachoma. Sikaendelea kuomba ili Mungu ampone. Namwambia dadake mkubwa. Sema dada, hivi nako kwenda utafika wewe? Anasema kwa unaenda wapi? Anasema na njia nyeupe. Yaani naona njia iko wazi. Dada, hivi utafika kwenda? Sasa ghafla hayupo. Tukashangaa. Mtu kachome miangana vyake. Si nafikiri Mungu ampone sasa. Akaondoka. Simpe Yesu makofi. Mdogo wake yuko hapa, mama mchungaji sasa. Kubali Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mimi ndimi njia na uzima na kweli, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Anasema akwe hapo kwingineko huyo ni nani? Mwivi. Yesu ndiyo njia. Sasa mimi ndimi njia na uzima na kweli, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi ndio mlango wa kondoo, mtu haingii kwa Baba bila kupitia kwangu. Mimi ndio mlango, ndio mlango wa kondoo, ndio njia na uzima na kweli, Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mchana wa leo nataka nikutie moyo, kama hujampa Yesu maisha yako, mgeukie Yesu, mpe maisha yako. Kama unafikiri bado kuna maisha mazuri ya kuponda mali kwaja, umechelewa. Hebu na usiendelee kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposherehekea kumsindikiza ndugu yetu, ikufundishe mimi na wewe ya kwamba chochote kinaweza kutokea ni wakati wowote, lakini uko tayari? Hiyo mama akamuuliza dada yake, dada, mimi naondoka hivi, niendako na utaenda, utafika? Kwa dada unaenda wapi? Naondoka mimi, utanifuata, utafika? Akamwambia dada, mimi naona hujawa tayari. Dada, kwa heri, na akaondoka. Akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sio hadithi, sio nadharia. Amina, yalitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo neema ni watu wachache. Watu wengine wanaambiwa duniani huwezi kuokoka. Duniani huwezi kuokoka. Sasa wanaokoka wapi? Halafu wanasoma Injili ya Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu aliishi wapi? Aliishi mbinguni. Injili ya Marko Mtakatifu. Marko Mtakatifu aliishi wapi? Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu aliishi wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunashukuru kwa ajili ya neno hilo. Mungu wa mbinguni atubariki kuchukua maamuzi ya busara ya kumjia Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kilichoko mbele yetu sasa ni chakula.
Cha mwili, na niombe nitoe utaratibu kama ifuatavyo kabla ya kwenda kuomba. Karibu kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya chakula cha mwili.